Wewe ni wa dini gani?
Mimi hii ya kutundu.
Kudundu ni gani sasa? Sasa
Kutundu hii ya ngoma, hii ya ngoma. Kutuko kutung, kutuko kutung.
hiyo ni gani?
Hii ya kupika ya ngoma.
Wewe ni Mkristo ama ni
Mkristo. Yes.
Majina yako unaitwa nani?
Sikulita bananga Alphonse Makacha Toto Makoha.
Unasema nini?
Kwa China naitwa Alphonse Makacha Toto Makoha na huyu mama amekuwa mkali.
Sawa, inua hii Biblia.
Usinikuie mkali.
Wewe inua hii Biblia na urudia maneno nyuma yangu.
Na usinipeleke haraka. Ndio.
Sema mimi.
Mimi
Sema majina yako.
sema majina yako.
Sema mimi Alphonse Makacha dot Makoha.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii.
Na hapa ya kwamba
Sema maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii
maneno nitakayosema mbele ya koti hii si ni ya ukweli.
ni ya ukweli. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Ndio tu na nitolea ukali.
Mzee, majina yako kamili unaitwa nani?
Nimeambia huyu msichana.
Mimi nakuuliza, si huyu anakuuliza.
Oh.
Majina yako kamili unaitwa nani? Nani?
Alphonse Makacha Toto Makoha mheshimiwa. Kwa mheshimiwa.
Wewe unafanya kazi gani?
Ni ama driver man mheshimiwa.
Umeajiriwa na kampuni gani?
Si kampuni pale ni mzee wa mzee ambaye wanamuita ndiye ameniajiri mheshimiwa.
He's a driver.
Ndiye.
Ndio. Yes.
Na mnamo tarehe 9.
Yes.
Ulikuwa wapi? Saa 6 hivi, saa 8.
Saa 6, saa 8.
Saa 6, saa 7 hivi.
Oh, ndio nilikuwa napeleka mzee nyumbani mheshimiwa.
Mlikuwa mmetoka wapi?
On that
Tulikuwa tumetoka mahali ambapo panaitwa Karen mheshimiwa. Ndio.
Mlikuwa mmetoka Karen.
Ndio mheshimiwa.
Alikuwa ametoka kuonana na nani?
Alikuwa ametoka kuonana na msungu mulala ni na chama mmoja mheshimiwa. Yes.
Na tajiri wako alikuwa ametoka kukutana na huyo jamaa kufanya nini?
Walikuwa na kusaongea maneno ya ISIS naitwa matora mheshimiwa. Kupewa matora mheshimiwa.
Tajiri wako alikuwa anauziwa dola.
Alikuwa anauziwa dola mheshimiwa ndio.
Na baada ya kufanya alinunua.
Si ndio, si alinunua.
Na baadaye ukampeleka wapi?
Mpaka nyumbani straight akapigia pipi yake simu mheshimiwa.
Ndio.
Ninakuja. Uone vile niko sawa, nimepata mapesa mheshimiwa.
Na mlipofika kwa nyumba?
Yes, tulipofika kwa nyumba mheshimiwa, mimi nikamwacha hapo hivyo, akaingia vizuri, akakuwa hapo hivyo na pipi yake. Kitoko mimi nikatoka mheshimiwa. Kitoko nasikia wuu, nduru wuu.
Nani alikuwa anapiga nduru?
Nilisikia ni kama okay, ilikuwa ya mwanaume which is ni yeye mheshimiwa. Unajua naye pia mzee akipika kelele mheshimiwa inakuanga ni kama ya msichana, ametoa nduru ya msichana mheshimiwa. Mheshimiwa.
Unasema namna gani?
Alipika nduru kama ya msichana mheshimiwa. Mzee ndio ule mimi namuendesha.
Akapiga nduru kama
Alipika nduru.
Namna gani?
Kitoko sauti ikaisha mheshimiwa.
Alafu ulisikia sauti nyingine gani?
Sauti nyingine nikasikia ya huyo pipi yake mheshimiwa, yani pipi yake mheshimiwa.
Bibi ilikuwa inalia namna gani?
What ni nini? Ni nini? Oh, Makoha kuja, kuja, kuja. Mimi nikatoka nikakuja mbio mbio nikaingia ndani mheshimiwa. Kitoko nikapata mzee amelala hapo hivyo na makaratasi imejaa hapo hivyo mheshimiwa. Yes.
Unasema ya kwamba ulijua kwamba alikuwa anapiga kelele kwa nini?
Ni mimi nilijua alipiga nduru kwa sababu ya hizo, alikuwa ameusia hizo dollars mheshimiwa, kumbe dollars ya chui ilikuwa ni dola ya ukweli. Ya hizo zingine ni makaratasi tupu mheshimiwa.
Na huyo mtu ambaye alimuuzia, ulimuona?
Si ndio nilimuona. So alikuwa huyu na huyu mama huyu. Niliwaona.
Na unakumbuka huyo mtu ambaye alikuwa amemuuzia?
Si ndio hiki?
Na unakumbuka huyo mtu ambaye alikuwa amemuuzia?
Kinaathirisha bosi wangu. Ndio huyo, si mwingine.
Mshtakiwa kwanza na swali.
Niko na swali.
Ndio.
Ma unasema wewe ni mwendeshi ya gari.
Mimi ni mwendeshi wa gari.
Mimi na wewe ilihusiana ng'ombe yoyote ama mbuzi?
Hapana.
Ili mimi ilihusia wewe pesa ngapi?
Hawe hujanusia pesa yoyote, lakini uliathirisha bosi yangu kumuuzia matora fake mheshimiwa.